Nyota wa zamani wa Olimpiki wa walemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius ameachiliwa kwa msamaha leo karibu miaka 11 baada ya kumuua mpenzi wake. Idara ya uhamiaji nchini Gambia imeanzisha msako kuwatafuta wanaofanya magendo ya uhamiaji baada ya ongezeko la idadi ya vifo kwa raia wa Gambia wanaovuka bahari ya Atlantiki kwenda Ulaya. Karibu, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Moja kwa moja matangazo yetu hivi leo yanaanzia Afrika Kusini ambako nyota wa zamani wa Olimpiki wa walemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius ameachiliwa kwa msamaha leo karibu miaka 11 baada ya mpenzi wake katika uhalifu ambao ulilishtua taifa ambalo kwa muda mrefu lilikuwa linakumbana na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Pistorius aliyepewa jina la Blade Runner akitumia miguu yake bandia katika siku ya wapendanao mwaka 2013 alimpiga risasi mwanamitindo Reeva Steenkamp aliyekuwa na umri wa miaka 29 kupitia mlango wa bafuni uliokuwa umefungwa. Picha kutoka nje ya jengo la jela ambako Pistorius alikuwa amefungwa zilionyesha ghasia wakati gari likiondoka na kundi la maafisa wa huduma za urekebishaji. Haikuwa wazi ni nani aliyekuwemo ndani ya gari hilo. Mapema Ijumaa, idara inayoshughulika na jela nchini humo ilitoa taarifa ikithibitisha kuachiliwa kwa Pistorius, ikiongeza kuwa alikuwa nyumbani. Vyombo vya habari vya ndani vilitarajia ataishi nyumbani kwa mjomba wake Arnold Pistorius katika kitongoji tajiri. Unaweza kuipata taarifa hii katika mtandao wetu kupitia www.voaswahili.com. Tutupie jicho habari nyingine. Idara ya uhamiaji nchini Gambia imeanzisha msako kuwatafuta wanaofanya magendo ya uhamiaji baada ya ongezeko la idadi ya vifo kwa raia wa Gambia wanaovuka bahari ya Atlantiki kwenda Ulaya. Baadhi ya wale walioelekea hivi sasa wameendesha warsha kuelezea ukweli kuhusu hatari za kuikimbia nchi kutafuta sehemu zenye maisha bora zaidi. Senanu Todd anaripoti kutoka mji mkuu wa Banjul. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Wanacheza kandanda katika timu ya Kachikali United mjini Banjul. Wanasema sala zao za mwisho kwa wachezaji wenzao Sharifu Sane ambaye anajiita Amfal. Sane amepoteza maisha yake mwezi Oktoba wakati akijaribu kuvuka bahari ya Atlantic kwenda Ulaya. Sane pamoja na wachezaji wenzake wawili na watu wengine 200 waliondoka Gambia kwa kutumia boti ya uvuvi kutoka pwani ya Uhispania. Rafiki wa familia Gair Jof anasema Sane aligundulika amelala akiwa baada ya mazoezi ya kawaida na kusafisha boti.
After 30 minutes of cleaning the water from the boat,
Baada ya dakika 30 za kusafisha maji kutoka kwenye boti, walirejea, walimkuta amelala. Walijaribu kuona kama bado alikuwa anapumua, lakini walibaini kwamba alikuwa hapumui. Kwa hiyo walimfanyia ada za Kiislamu na kumswalia. Walimswalia na kumtupa baharini.
Idara ya uhamiaji ya Gambia GID imeiambia VOA mwaka 2023 ulishuhudiwa idadi kubwa sana ya watu kuondoka Gambia kwenda Ulaya na baadhi ya watu walifariki wakati wa kuvuka bahari Atlantic, lakini serikali haijatoa idadi rasmi ya vifo. Ibrahim Gassam amepoteza marafiki watano mwezi Oktoba. Anasema uchumi wa nchi yake unashuka na kuwasukuma watu wengi kwenda kutafuta maisha bora kwingineko.
The situation is getting harder.
Hali inazidi kuwa ngumu katika nchi ambayo inawafanya watu wake kuhamia kwingineko kwa idadi kubwa, kwa sababu katika nchi hii tunachoambiwa hapa ni kulenga katika elimu yako. Baada ya elimu utapata ajira nzuri ili uweze kuihudumia familia yako na mambo kama hayo. Ndiyo, ni kweli, baada ya elimu huenda unaweza kupata kazi, lakini swali kubwa ni je, kazi inatosha kwa ajili ya familia yako?
Baadhi ambao wamefanya safari hiyo na kurejea, kundi la wale waliorejea wamejiunga na Youth Against Irregular Migration au YAIM ambalo lilianzishwa na vijana wadogo ambao walijaribu kuhamia Ulaya. Hivi sasa wana matumaini ya kupambana dhidi ya uhamiaji usio na tija kwa kuwapatia mafunzo ya kompyuta vijana ili kuweza kuwa na mbinu za uelewa. Lakini B Bujag ni mwanachama mwanzilishi, yeye yuko katika kampeni ya kuzungumza kuhusu kile alichokishuhudia na kukaribia kufa.
This journey is not an easy journey.
Safari hii si safari rahisi hata kidogo kwetu sisi. Muda ambao tulikuwa tunaondoka, hakuna aliyetueleza kitakachotukuta njiani. Tulidhani ilikuwa ni safari ya raha, kwa hiyo tuliingia na kwenda. Kwa hiyo tuliamua Na kusema endapo tukirejea tutakuwa watetezi, kuwaelimisha watu.